Ya, lilikuwa ni swala la muda. Ya, kwa hiyo ukisikia mtu anakuambia Simba anaenda kuchukua ubingwa, kampime akili. Ukikuta ana akili timamu, ubongo unaopeleka mawasiliano kwenye viungo vya binadamu haupo sawa. Kwa sababu wewe huyo huyo uliyemkimbia Yanga unasema unaenda kubeba ubingwa. Kitu cha pili kilichowaponza ni mdomo. Mwaka 93 wanacheza kombe la Biora, mdomo ndio uliowaponza. Wametoka Ivory Coast wakiwa bila bila, wanakuja hapa wanamwambia Rais Mwinyi, twende katupatie kombe letu. Wanafika uwanjani wanawekwa chuma mbili, ngoma inaisha 2-2. Kwa hiyo mimi nadhani Simba mpaka kufika hapa ni kama Real Madrid Atletico Madrid kufanyiwa figisu mbele ya Real Madrid. Hakufika mbali. Kwa hiyo mimi nadhani tuliona mechi zilikuwa zinaoneshwa wazi na mpira uzuri unachezwa hadharani. Simba anacheza na Stellenbosch wa South Africa. Simba alisaidiwa kwa sababu Stellenbosch alipata goli pale South Africa ambalo lilistahili kuwa ni goli halali. Wakatuambia ni offside. Wakati aliyetoa pasi ya lile goli alikuwa ni beki wa Simba. Imagine beki wa Simba angekuwa amejifunga, lingekuwa ni offside ama lingekuwa goli halali? Kwa naangalia kwamba kitendo cha Simba kufika hapa ni msaada wa marefali. Kwa hiyo awashukuru sana marefali. Hata kitendo cha Simba kupata goli hapa nusu fainali ilikuwa ni offside kwa sababu Kibu Denis alijihusisha na ule mpira. Kwa hiyo kitendo cha kujihusisha na ule mpira ni amemwadaa golikipa asiweze kucheza ule mpira ili hali yeye akiwa ameotea. Kwa hiyo Simba kufika hapa hakustahili. Amesaidiwa na marefa, amshukuru Mungu. Amepata ilizi, ameweka shingoni, alhamdulillah. Asiwe anapiga kelele. Hapo ndipo unatakiwa utambue utofauti wa Simba na Young Africans. Young Africans anachukua ubingwa kwa kanuni. Young Africans anachukua ubingwa, Gianni Infantino rais wa FIFA anaongea kwamba kafu mnatakiwa mkae chini muangalie kanuni zenu. Haiwezekani mwenye magoli mawili ndiye aliyebeba ubingwa na aliyekosa ubingwa pia ana magoli mawili. Mnatakiwa mkae chini muangalie hizo kanuni zenu ambazo zinawafanya kuwapa watu ubingwa ili hali wanafanana magoli, ana magoli mawili na huyu ana magoli mawili. Cha ziada Young Africans alikuwa na clean sheet. Young Africans amepigwa hapa 2-1 kaenda kashinda 1-0. Nani alistahili kupata ubingwa? Kwa hiyo wanatakiwa wakae chini waangalie utaratibu wao wa kanuni zao. Simba kapigwa ni kama nje ndani kwa sababu aggregate ni 3-1. Young Africans na USM Alger aggregate ilikuwa ngapi?
Wakumbushe watazamaji wako.
Ndio maana nakwambia sasa Young Africans alikosa ubingwa na kiwango ulikiona uwanjani. Simba amekosa ubingwa unaona na kiwango kibovu. Kiwango kibovu.
Lakini walikuwa wanashambulia.
Shida sio kushambulia. Unashambulia kwa faida ipi yani? Yaani kuna madhara gani ambayo unaenda kushambulia mpaka mpira mwingi Simba anapiga kwenye eneo lake. Nishawahi kukwambia kwamba Simba akicheza na mechi nyingi za kimataifa, ball position anaongoza yeye. Nini faida ya ball position? Aliwahi kucheza na Kaizer Chiefs South Africa, ball position alikuwa na 72-28. Lakini aliyeenda robo finali alikuwa Kaizer Chiefs. Aliwahi kucheza na Wydad nje ndani, ball position anaongoza Simba. Aliyeenda robo finali alikuwa Wydad. Aliwahi kucheza na Al Ahly nje ndani robo finali, ball position anaongoza Simba. Aliyeenda robo finali alikuwa Al Ahly. Kwa hiyo mpira wa sasa hivi umetoka kwenye ball position. Mpira wa sasa hivi unaangalia matokeo. Michuano ya kimataifa haichezwi kama unacheza ligi ya nyumbani kwako au ya kwenye timu ya kwenye taifa lako. Michuano ya kimataifa inachezwa kwa mipango mikakati. Michuano ya kimataifa inaangalia zaidi nafasi ulizozitengeneza na uzikonvert kuwa magoli kuliko kuangalia ball position. Naweza nikakuuliza swali, ni timu gani duniani ambayo imewahi kuqualify kwenda hatua inayofuata kwa ball position? Ndio maana nakwambia hivi sasa, Simba mdomo wao ndio uliowaponza. Na kitendo cha kuwazuia Young Africans wasiingie uwanjani ni ujinga walioutumia.
Vita zishaanza.
Ndio maana nakwambia sasa kwamba Simba Young Africans anacheza fainali pale kwa Mkapa, watu walijaa, si ndio? Na watu wengine mpaka walipoteza maisha, uwanja ulitapika. Lakini wao Zanzibar wa mashabiki walikuwa wameshalipia viingilio, si ndio? Rais wa Zanzibar pia ameununua ule uwanja moja kwa moja, amelipia viingilio, si ndio? Lakini uwanja hujajaa na uwanja unabeba watu 15,000 tu.
Inamaanisha nini hapo?
Ndio maana nakwambia hivi, kama kweli wao walikuwa na nia, wanahitaji, kwa nini uwanja wa Zanzibar ambao unabeba watu 15,000 wameshindwa kuujaza, wakati Young Africans alijaza uwanja wa Mkapa unaobeba watu 60,000? Kwa hiyo mimi nadhani fikie mahala wasiwe wanaicompare Young Africans na Simba Sports Club. Yanga anacheza mechi zake, kila mtu acheze mechi zake, wapunguze mdomo.
Lakini
Kwa sababu hata viongozi wao walisema atakayeingilia hii hujuma, na hiyo ilikuja baada ya makamu wa rais wa Young Africans Arafati Haji kusema kwamba kwenye tuzo za Yanga Princess Arafati Haji alisema msinileti down kwa sababu na msinicheleweshe kwa sababu nina kazi maalum Zanzibar. Wakaanza kutoa viongozi wa Simba kashifa za ajabu kwamba atakayefanya figisu tutammaliza, atakayefanya, maana yake ni umepoteza amani kwenye nchi. Kitendo cha kusema kwamba atakayeingilia mechi yetu tunampoteza, umepoteza amani kwenye nchi. Atakayevuka bahari kwenda Zanzibar tunamaliza. Kwa hiyo hicho ni kitendo ambacho tayari unapoteza amani, amani inakuwa chini. Wale ambao walikuwa unawasemea hivyo, wao wakikaa na kupiga dua, unategemea unatoboa.
Utoboi.
Kwa hiyo mimi nadhani wafikie mahala wakae chini, wajitathmini na kauli zao wanazokuwa wanazitoa. Young Africans alicheza fainali, ni kiongozi yupi wa Young Africans au shabiki yupi wa Young Africans ulisikia anatoa kauli chafu kama hizi?
Nope.
Wanatakiwa wakae chini, wajitathmini na waangalie uongozi wao. Ndio maana nakwambia kila kitu huwa ni uongozi. Kila kitu na uongozi huwa ni hekima, busara na maarifa. Viongozi wa Simba wamekoswa hekima, busara na maarifa.
Uongozi wa Simba?
Hawana hekima, busara na maarifa. Na kitu kingine Simba ambacho wanashindwa kuelewa ni kwamba hii michuano huwa hachekwi mtu. Wanafuzu kwenda fainali. Fabrice Ngoma aliongea sana, na unatakiwa utambue yule ni mchezaji wa kimataifa, ni international player, si ndio? Aliongea sana vitu ambavyo hakustahili kuongea. Zile mambo wanatakiwa waongee mashabiki na wanachama nje, lakini sio mchezaji professional unaenda kutoa kauli kama zile. Leo yuko Simba, kesho atakuwa Yanga. Unakuja kuanza kusema kwamba eti Yanga acheni kuongea ongea, ni kama alikuwa anawapa dongo Young Africans kwamba tumeenda finali, si ndio? Young Africans anaenda finali. Ni mchezaji gani wa Young Africans ulisikia anatoa kauli kama alizozitoa Ngoma?
Hamna.
Wanatakiwa wawafundishe wachezaji wao jinsi ya kuongea, viongozi wafundishane wenyewe kauli za kutoa wanapokuwa wanaenda kuiface michuano kama hiyo. Huwezi kutoka tu public unaanza kuongea ongea maneno ya shombo, kauli za shombo, eti tutaruka naye. Sasa leo wamepoteza ubingwa, wanaruka na nani?
Na mashabiki wa Yanga.
Mashabiki wa nani?
Mashabiki wa Yanga.
Wamewafanyaje? Walikuwa wanacheza uwanjani?
Figisu.
Figisu gani walizozifanya? Mbona wao pale uwanjani zimetolewa ilizi na Waarabu? Jana Waarabu wametoa ilizi pale uwanjani, si chini ya ilizi 5. Imekuwaje? Sasa Yanga anahusikaje? Yanga alikuwepo pale anacheza?
Hamna.
Viongozi wa Simba ndio maana nakwambia weledi hawana. Kwa nini nakwambia? Kitendo cha kuniambia kwamba Rais Berkane ndo amewapatia mashabiki wa Simba taarifa kwamba uwanja wa Amani ndio utakaotumika kwenye fainali ni ukosefu wa weledi. Haiwezi kutoka taarifa kwamba uwanja wa fainali ni Zanzibar, halafu taarifa akapewa Rais Berkane. Kumbe taarifa walikuwa nayo TFF, taarifa walikuwa nayo viongozi wa Simba. Ila bado walikuwa wanabembeleza kwa kafu kwamba tunaomba tuutumie uwanja wa Mkapa. Ili hali taarifa ya uwanja wa Zanzibar inatoka kwamba ndio utakaotumika kwenye fainali tangu robo fainali ya Simba na Al Masry ya Misri. Baada ya ule uwanja kuonekana haukidhi vigezo, Kafu akapitisha uwanja wa Amani kama uwanja wa nusu fainali mpaka fainali. Sasa unasemaje kwamba Kafu amewafanyia Simba figisu?
Dada Eliza, nahisi kama tuishie hapa.
Shukrani sana.
Shukrani.
Karibu.